Makosa ya jinai yapo yameainishwa kwa mujibu wa sheria. Tunayo sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama imefanywa mapitio mwaka 2002. Imeorodhesha makosa ya kijinai. Kwa hiyo yapo makatazo mengi, sheria inasema wazi ukifanya hiki ni kosa na adhabu yake ni fulani. Kwa hiyo mtu akienenda kinyume na sheria hiyo anakuwa ametenda jinai, na ndio huyo tunamshughulikia kwa kupeleleza hiyo kesi, na ushahidi unapopatikana tunaandaa shtaka, tunapeleka mahakamani ili haki yake aweze kuipata.
Mfano wa kesi mbili tatu za jinai.
Zipo nyingi sana. Kwa mfano jamii yetu inakabiliwa na makosa ya ubakaji, makosa ya unyang'anyi, yapo mengi ya mauaji, makosa mengi sana ya kijinai.
Kwani ujinai ni nini? Tunataka kujua.
Ujinai ni kufanya jambo ambalo sheria ishakataza kwamba lisifanyike, na ukilifanya ni kosa kwa mujibu wa sheria fulani.
Kama kuna makosa ya jinai, maana kuna makosa ambayo si ya jinai.
Ukishasema ni kosa, ukishasema ni kosa, ni jinai.
Ni jinai. Okay.
Kisheria ni kosa, maana kosa la jinai. Yapo makosa ambayo sio ya jinai. Kwa mfano utakuta kuna makosa ya barabarani, hayo sio jinai. Makosa ya barabarani unakuta ni yana sheria yake ambayo ni sheria ya traffic case. Kwa hiyo ile sheria zake zinaendana na ukifanya, ukigonga, ukipata ajali, ukisababisha ajali, ukiendesha kwa uzembe, usipofuata taratibu za barabarani, sheria zilizowekwa barabarani, kuna namna ya kuwashughulikia. Huwezi kumshughulikia kama aliyekiuka kanuni ya adhabu, yule ana sheria yake. Naam.
Sasa mtu mwingine anaweza kufanya kosa la jinai pasipo yeye mwenyewe kujua kwamba amefanya jinai, si ndio bwana? Je, kisheria kuto kujua kwamba amekosea hilo kosa kunampa haki ya yeye kupata fedha yoyote katika?
Hapana. Kisheria tunao usemi wa Kilatini unasema ignorantia juris non excusat, kwa maana kwamba kama kutokujua sheria sio kinga sio utetezi au kinga ya kutokushtakiwa. Huwezi kusimama ukasema nimefanya hiki kwa kutokujua, kwa hiyo nisishtakiwe. Hapana. Kila mtu anatakiwa afahamu sheria ya nchi. Sheria za nchi ziko wazi, na ndio maana tunapotoa maonyesho kama haya, wananchi wanaruhusiwa, umma kwa ujumla kufika, kueleweshwa na kufahamishwa nini kinaendelea katika nchi yetu. Tuna vitabu mbalimbali, hapo makabrasha mbalimbali yanaelezea. Kwa hiyo kutokujua ni uzembe, kwa hiyo uzembe hauna kinga ya kisheria. Kama nilivyotangulia kusema, tunahusika na kufungua makosa ya jinai katika mahakama zetu, na tunayo mamlaka ya kuchukua kesi ambazo zimeanzishwa na vyombo vingine chunguzi na kuziendeleza au kuziondoa mahakamani chini ya vifungu vya sheria. Vile vile ofisi yetu inasimamia vyombo chunguzi. Wao wakishachunguza wanaleta majarada katika ofisi yetu, ofisi ikisoma, maofisa wakishasoma ndo wanabaini kama kuna shtaka la kupeleka mahakamani na tunapeleka kwa mujibu wa sheria. Vile vile tuna jukumu la kukagua mahabusu za polisi na za magereza. Hii yote ni kuhakikisha watu hawaonewi na mambo yanaenda kwa mujibu na taratibu za kisheria. Vile vile ofisi inafanya maridhiano, imeanza kutekeleza sheria ya maridhiano, sheria namba 4 ya mwaka 2018, ambapo katika baadhi ya makosa unakuta kuna wahalifu ambao wanaingia maridhiano na mkurugenzi wa mashtaka kwa kukubali makosa yao na wanakubali kulipa kwa mujibu, sana sana unakuta wahujumu uchumi kwa mujibu wa makubaliano, na hii inasaidia kurejesha mali ambazo wanakuwa wameziiba, fedha ambazo zinakuwa zimehujumiwa, na kwa kweli inasaidia kurejesha kipato kwa serikali, na vile vile inasaidia kurudisha mali kwa umma ambazo zinakuwa zimepotea, na inapunguza mrundikano wa kesi mahakamani, na vile vile inamsaidia hata yeye mshtakiwa kuweza kumaliza kesi yake pasipo kukaa mahabusu muda mrefu sana. Mimi natoa rai kwa umma wa Tanzania kwamba watumie fursa kama hizi. Maonyesho kama haya ni makubwa sana kitaifa na yana umuhimu sana kwa umma wa Tanzania. Wakipita kwenye mabanda kama haya wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na namna gani Vyombo fulani vinafanya kazi, hususan ofisi hii. Kwa hiyo ukipita hapo unapata elimu ya kujua ofisi kama hii inasaidia vipi umma. Wapo watu wana matatizo mbalimbali, wapo watu wamedhulumika, wapo watu unakuta wameripoti matukio mbalimbali vituoni, pengine hayajafanyiwa kazi, hawajui waende wapi. Hii ofisi ipo hapa kusimamia haki. Kama mtu ameripoti tukio lake kule mtaani halijashughulikiwa, akija ofisini kwetu tunamuelekeza namna ya kufanya, tunaelekeza vyombo chunguzi kitu cha kufanya. Kwa hiyo watu wapite wapate elimu, watembelee mabanda kama haya, ni fursa adimu waitumie, na watu wasinungunike wakiwa mitaani, watoke waende kwenye ofisi za umma waeleze matatizo yao yashughulikiwe kwa wakati.